Maanake Mungu ana hasira kwelikweli dhidi ya matendo ya dunia yanayoendelea na maasi yanayoendelea. Amechukizwa vya kutosha, na ndio maana alionyesha hasira yake kipindi cha Sodoma na Gomora. Aliteketeza wote, hakuangalia kuna watoto, hakuangalia kuna kuku, kuna mifugo, aliangamiza mpaka leo yule mchanga hakuna unachopanda. Wanaokwenda kuiji kule wanapeleka katika ule mji ni magofu matupu, wanasema hata ukilishika jiwe linapukutika. Anasema alipomaliza kuchoma akaona itosha, akageuza ile ardhi chini ikawa juu, juu chini, maanake akafutilia mbali kabisa, kwa sababu alikuwa amekasirika. Ni kweli katika jambo ambalo Mungu linamchukiza ni pamoja na pale mwanadamu anapokwenda kinyume, Mungu ana hasira kweli kweli, pamoja na kwamba uoni kinachotokea, pamoja na kwamba uoni yanayotendeka. Shetani asikufariji ndugu yangu, ni wakati wa kurudi mbele za Bwana na kumwambia Yesu nisaidie. Haleluya! Kweli Mungu ni wa huruma, lakini sio kama unavyotafsiri. Haleluya. Maana kuna dini moja nasema hivi, wewe Mungu hamuumbe mtu mwenyewe akamuumbie na moto. Ah, wanatudanganya mwenzangu. Yaani Mungu amuumbe mtu alafu amuumbie na moto kweli? Nikasema hivi wewe unasoma hivi wale Sodoma na Gomora, mimi naona sasa hivi tumepitiliza, maana ya Sodoma imeshapitiliza sasa. Tumewazidi keti. Wenzetu kilichoua ni ushoga. Haleluya. Sasa sisi huu ni zaidi ya nini? Ya ushoga. Kuna ushoga, usagaji. Mtu anakwenda kwenye nguvu za giza anachukua, anakuja kanisani pale, haleluya, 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 kumbe ana bangili lake liko huku. Haleluya. Mhubiri siku moja, haleluya, bangili. Bonge la bangili chini. Hawa watumishi wa Bwana analiokota, msijali, ni urembo tu. Haleluya. Kumbe dude la upako. Yaani Mungu unaye na shetani pia anaye. Kwa sababu eti unakuja na matunguli yako unahubiria watu, hapo hakuna kinachotokea, unajidanganya kule. Hata Mungu mwenyewe anaona Bwana jinsi ninavyopambana. Kama angekuwa haoni au angekuwa anakataa, angenipiga. Lakini Mungu hatanipigi. Tena ndio kwanza mimi nazidi kubarikiwa. Najenga majumba, majumba na majumba na mahoteli. Bwana we, Bwana we, siku zinakuja. Haleluya. Haleluya. Siku moja mimi nawazaga siku moja moja. Na wewe naomba uwazage. Japokuwa wanasema unajichulia, ujichulii ndio uhalisia. Wewe fikiria kwamba kama kesho wewe unaondoka itakuwaje? Nilikaa na mtumishi wa Mungu siku moja moja. Mungu alinituma kwake. Akaniambia swali moja kwa uchungu sana. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, sielewi kama nakufa kesho naye na upande gani. Haleluya. Kwa yale anayohisi aliyoyafanya. Nikamwambia sasa tubu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Yaani hata kama kuna mambo ndiyo unaenda nao chini kwa chini, kanisa alijue, lakini usijifariji. Haleluya. Tafuta muda. Bwana Yesu, mimi najua Bwana unaniona. Hata kama siwezi kukuona, lakini najua unaniona na najua upo. Sasa naomba nisaidie. Mimi hili tairi limenifika shingoni. Haleluya. Sio kwa mchungaji. Maana kwa dini yetu kwetu kwa unatubu unaenda kwenye kizimba. Wangapi washaingia? Nyosha mkono juu. Hamjaingia? Mwenye hata mafundisho hamjapokea. Vipa vizuri na vipa vibovu hujapokea wewe. Haleluya. Pale sisi siku tunakwenda kupokea vipa vizuri. Nafikiri nikisema hivi mtanielewa. Yule mwalimu anatuambia, yaani umesikia, ukienda pale tubu dhambi zako zote. Mwambie panani sijui kule. Wanaitwa panini wanavaa nani fulani. Mwambie kwamba mimi panini nimezini. Sasa mimi kila nikijikagua dhambi yangu sioni, maana mimi nilikuwa mdogo mdogo. Haleluya. Mwalimu ananiambia sijui kama umezini, naona mikono mzini sipo. Nimetafuta wewe nikaona mbona dhambi sina, na lazima ukaseme kule. Haleluya. Nikajikuta nina dhambi moja ya kudokoa mboga kipindi ambazo zinawekwa kule ndani. Haleluya. Sasa nikasema hii naenda nayo. Amen. Nikaenda papa, nikapiga. Kwanza nikakata jicho nikamwona kweli yupo mzee baba ametulia. Haleluya. Kama kawaida. Piga pale, safi. Nikaanza sasa mimi kwa natanguliza sala fulani. Natanguliza si sala nini na nini. Nini. Ukimaliza sasa unaanza kusema, kwa kweli mimi panani nimeiba mboga. Mimi kwa kweli nimepigana mimi. Unatafuta unajieleza sasa. Nikajikuta najipachika mengine hata sikuyafanya.
Mimi nimezini, hata uzinzi wenyewe siujui. Haleluya. Kwa sababu ya kumwogopa yule panani ambaye amesimama. Maana nisiposema sasa itakuwaje? Mimi nimezini, uzinzi wenyewe sina. Mimi kwa kweli nimetukana sima mwisho lini? Najieleza pale we. Basi nilipomaliza yule panani unaweza na salamu unasema, haya sasa kuanzia leo Mungu amefanya hivi, amekufutia dhambi zako, na nenda kwa amani. Haleluya. Tukitoka tunaanza kuambia kwa sababu tuko wadogo. Hey, wewe umetubu vipi bwana? Hey, mimi nimetubu yote mwenzangu. Wizi nini? Unasema wizi nini? Alafu unaambiwa kwa mwaka at least mara hii mara moja. Ukafanye maungamo. Haleluya. Mara hii. Lakini kule unakutana na mwanadamu mwenzio. Sasa na yeye huyo panani inawezekana kashateleza na system. Haleluya. Naye anakuja pale. Hajielewi na wewe hamjielewi. Sasa kutoka kwa panani mnaoyataja naye ndo hayo hayo. Sasa nani atamsamehe mwenzake? Haleluya. Ndio maana nikasema zama hizi ni zama za kumwambia Yesu nisamehe, samehe. Sio mchungaji Peter. Kwa sababu hata na mimi nina ya kwangu, ya kwangu. Ambao na mimi namwangalia Yesu katika utumishi mwenzangu, nisije nikahubiria wengine wakaenda, mimi nikabaki. Sasa Bwana Yesu, Bwana, hebu fanya mahali hapa. Paulo anasema nisije nikawa mtu wa kukataliwa. Usinione nimesimama madhabahuni ukasema yani ikipigwa parapanda baba mchungaji Peter wa kwanza anaondoka. We. Haleluya. Ndio maana tunalia usiku na mchana. Tunaomba, tunaomboleza. Haleluya. Alafu hii tabia ya kusema kwamba dhambi ni uzinzi tu, hii naomba uifute. Maana wengi tunaishi kwa dhambi moja. Ni kosa. Dhambi ziko nyingi sana. Tukianza kufundisha hapa watu wanapokosea, uongo wenyewe ni dhambi na unampeleka mtu motoni. Haleluya. Sasa kwa nini wewe uende na dhambi moja tu? Unawinda tu dhambi moja. Usizi, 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 usizi. No. Tunaposema utubu au kimwana mtumishi anasema utubu, yaani tubu kana kwamba unaambiwa Bwana, sali sala yako ya mwisho. Haleluya. Ukimaliza shwa safari. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zama zinazokuja ni ngumu sana, lakini kwa sababu Yesu yuko mbele yako, anakuambia mimi nipo tayari kukupigania wewe uingie mbinguni. Haleluya. Wewe usimkatae, mshike, mng'ang'anie, nenda. Mwanamke kahaba yule alienda tu pote ya pote anapoona, akaenda. Yesu akashughulika naye. Ndio maana leo tunafundishwa na mahubiri yamefika kwetu, maanake Yesu atashughulika na sisi. Yesu leo hii hii atashughulika na sisi. Shida ni kwamba watu wanaopotea wanaambatanishiwa na roho ya kiburi. Haleluya. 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 Wanaambatanishwa na roho ya kiburi, kutubu hawataki. Yaani unamshuhudia mtu kabisa huyu utumishi wake ni fake, lakini hataki kutubu, hataki. Tena ukimfuatafuata mnagombana. Eh bwana we nani kwanza unanifuatilia? Eh? Wewe mwamuzi wa maisha yangu wewe. Kuna bwana mmoja alimwambia mwenzako, umewekwa nabii wa maisha yangu. Nenda bwana unapoenda bwana. Wewe vipi wewe? Sasa si kiburi hicho. Haleluya. Lakini sisi tunaenda kwa unyenyekevu. Pa pa pa. Bwana Yesu, najua kabisa kwamba mimi mtumishi wako siko sawa sawa. Sasa naomba unisaidie, kwa sababu wokovu unaokuja wa zama hizo, kama nitakuwepo sitaweza kuhimili. Haleluya. Sasa cha msingi tung'ang'anie wokovu huu wa sasa. Ule pale hatuwezi. Sasa mwingine hapa anawaza au si nisubiri ujao kama utakukuta. Haleluya. Lakini bado tuna safari. Lakini kwanza twende kwa Mungu, tukae kwa Mungu atusaidie, kwa sababu hata tutakapokwenda kuwahubiria watu vijijini, tunawapelekea nini? Injili. Injili ambayo tayari wao wamekwenda kinyume. Tutawaambia kwamba nini Mungu anachotaka kwa wakati wa sasa. Wokovu unatakiwa waamini katika kipindi cha neema, ili Mungu awasamehe. Wengine ni wachawi wanaokoka taratibu. Mwingine anaanza kutoa tunguli la kwanza, anasikilizia wataliweza? Piga moto, piga moto, choma. Anakaa, anajivuta, Anaenda la pili, hebu wanangu, samanini, kuna vitu vilikuwa vimebaki humo, ili hapa jamani, la pili analitoa. Mnahangaika nao, wewe huna la tatu we? Sina mimi, sina la tatu, sina jamani. Kesho akitoka kuja tena, nina la tatu jamani, nina la tatu. Haya, leta, linaletwa hapa, limebakia la shangazi yake, anasikilizia tena. Unapiga injili, unamchagua kabisa na ushemasi na uzee wa kanisa juu anao. Anakata yatoka mazito. Mchungaji kwa kweli na lingine limebaki, namalizia ili la mwisho mwisho, hakuna mengine tena. Unaita tena, unamaliza tena. Lakini Mungu anampokea. Haleluya. Wewe hata ukienda ukasema alifanya anatoa nusu nusu, baada ya atoe yote. Wewe unajua nini? Wewe ni wa kwako. Wewe angalia ya kwako. Haleluya. Huyu anayetoa nusu nusu ana heri kwa sababu ndio anaisha. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anatoa lakini anafanya nini? Yanaisha. Kwa sababu anaangalia, anaona kabisa kwamba mimi natakiwa kufunguka. Jamani, kanisa limewekwa ili Tabata watu watubu. Hapa tukianza kusema katika ulimwengu wa leo, kuna vitu vya ajabu humo ndani vimekaa, havitoki hivi hivi mpaka injili iende ikapasua ule mwamba, ili mtu sasa akutane na Mungu wa kweli, aseme sasa nabwaga manyanga, sitaki tena huu mzigo ni ubebe. Yesu anasema njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini na mizigo, nami nitawapumzisha. Anayepumzisha ni Mungu wa kweli, si mchungaji, si mzee wa kanisa, bali ni Mungu. Isipokuwa mchungaji na mhubiri anahubiri kile ambacho Mungu anataka kihubiriwe, lakini nguvu inayotoka kwenye kile kitu ni Mungu mwenyewe anayetoa, ni Mungu mwenyewe anayeokoa, kwa sababu hichi ni kipindi cha neema. Bwana anajua kabisa nikifunga mahesabu, na watu watakapoenda huko sasa watalia na kusaga meno, lakini kwa sasa daftari liko wazi, kwa sasa mlango uko wazi. Wanasema ni kwenda kujiandikisha tu, lakini likifungwa, Biblia inasema ya kwamba mwimbaji mmoja alisema liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, likifungwa limeshafungwa. Safina ile ilikuwa wazi, watu wanaambia ingia kwenye safina, watu wanakataa, nenda kwenye safina, watu wanakataa. Mvua ikaanza, Mungu anasema cha kwanza Noa, funga mlango, funga mlango wa safina. Mlango ukafungwa, watu wanaogelea mpaka kwenye mlango, wanapiga. Noa anasema si mimi niliyefunga, bali ni Mungu aliye hai. Na sisi leo tunasema si sisi tuliyefungua, bali ni Yesu aliyefungua kwa mauti ya msalaba. Lango likabaki wazi, kila aaminiye hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi nyumbani unatembea kifua mbele, shetani anakufuata, shetani anakuangalia wewe, unajifanya umeokoka. Yule mtu wa kutoka Arusha vipi? Bwana bado unaye. Wewe tembea kifua mbele, sema hivi, nimeshasamehewa dhambi. Yesu amenisamehe dhambi zangu. Unatembea kifua mbele unasema Yesu amenisamehe. Acha kujihukumu kwenye maisha yako. Kuna watu wana uwezo wa kusamehe watu wengine, lakini nafsi zao wenyewe zimewakamata, hawawezi kuachilia. Nienda kuhubiri kanisa moja, mama mmoja ni mama mchungaji, ana mambo moyoni mwake, hajawahi kumwambia mtu, analia mbele za Bwana, anasema Mungu nisamehe. Akitoka nje mambo yale yanamkamata tena, yanamwambia hapana, wewe ni mama mchungaji na hili ulifanya kweli, nakwambia unakwenda motoni. Mambo yanazidi kudidimia tu. Siku moja nikasema hapana, lazima tujisamehe wenyewe nafsi zetu. Kweli tulitenda, Mungu sio wa jana, Mungu ni wa leo na kesho. Jana imepita irudi, kama ulifanya ni jana, yameishia huko. Leo unaweza kusema ya kwamba Mungu hapana, ninaanza upya leo, ninatamani nitembee na Mungu leo katika mstari ulionyooka. Acha kukamata mambo ya mwaka jana, acha kukamata mambo ya mwaka juzi. Hata kama ulizaa na mume wa mtu ishapita, haiwezi kurudi na mtoto naye. Kinachotakiwa ni kukaa katika Bwana, kumwambia Mungu ishatokea, sasa ninarudi. Mwana mpotevu alisema narudi kwa baba yangu, pamoja nilidai urithi sehemu ya mali nikapewa, nilipoenda mali zikaisha, na kula kuchakula pamoja na mbwa, na kati kwetu kuna mali. Hapana, mwana mpotevu akasema narudi kwa baba yangu. Ni wakati wa neema, ni wakati unapoona mambo yameharibika, rudi.